Halmashauri ya mazingira nchini NEMA asubuhi ya leo inaandaa kikao na wanahabari kuhusiana na kunaswa kwa tani 1.7 za mifuko ya plastiki katika eneo la Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa.
Mifuko hiyo ilinaswa katika kituo cha mabasi cha Simba Coach licha ya marufuku ya utumizi wa mifuko hiyo kuendelea kutekelezwa nchini. Tunaungana naye mwanahabari wetu Asha Bekidusa atuarifu zaidi kuhusiana na operesheni hii iliyopelekewa kukamatwa kwa tani 1.7 za mifuko ya plastiki.
Sana ni kwamba wakati wote kutoka sasa halmashauri hiyo ya NEMA bila shaka itakuwa inaweza kutoa taarifa kamili. Hata hivyo, kufikia sasa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kama mlivyosema ni tani 1.7, na anasema kwamba shehena hiyo ya mifuko ilikuwa inasafirishwa kutoka taifa jirani la Tanzania na kuweza kuingia humu nchini, na wanashuku huenda iliingia kupitia mpaka ule wa Lungalunga kati ya Kenya na Tanzania. Kumbuka kwamba kuna marufuku ambayo iliwekwa mapema mwaka jana, hasa iliweza kutekelezwa kuanzia mwezi Agosti. Hata hivyo, kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatumia fursa hiyo kuweza kutumia tu ile mifuko ya plastiki almuradi kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza biashara hiyo. Hata hivyo, shirika la NEMA akiwemo mkurugenzi wake hapa kaunti ya Mombasa Bwana Steven Wambua amesema kwamba hiyo haifai, na ni kwamba mifuko hiyo ilikuwa imefichwa katika magunia 17 ambayo ilikuwa imeweza kupakiwa vizuri, na juu yake alikuwa kumewekwa magunia na ile mifuko ya aina ya kisasa ambayo inaweza kutumika badala ya plastiki. Kwa hivyo alikuwa imeweza kufichwa kwa ndani, hivyo basi alikuwa inahitaji utaalam kuweza kutambua. Hata hivyo, alisema kwamba waliweza tu kupata taarifa kutoka kwa maafisa ama kutoka kwa watu ambao walikuwa wanashuku kwamba huenda mifuko hiyo inaweza kuingizwa humu nchini, na baada ya hapo, baada ya kupata hiyo taarifa, ile basi iliyokuwa ikitoka nchini Tanzania baada ya kutua ama baada ya kuweza kukaa katika kituo hicho cha basi ambalo naarifiwa kwamba ni gari ya Simba Coach, iliweza baada ya kutua tu, maafisa wale baada ya kupata taarifa waliweza tu kutaka kukagua, na baada ya kukagua akapata kwamba ni mifuko hiyo ya plastiki, na mwenyewe anajulikana kwa jina moja tu, Isa. Niliweza kuongea na Bwana Wambua akasema kwamba baada ya mwenyewe ni kama alipata taarifa kwamba anaweza kutafutwa, kwa hivyo hajaweza kwenda kuchukua mzigo wake katika eneo lile. Hata hivyo, anasema kwamba watafanya tu uchunguzi zaidi kuhakikisha, manake wajue kule ulikotoka, ni nani alikuwa anamtumia na hadi hapa ulipoweza kufika. Utakumbuka kwamba Mwanahamisi na Nimrod kwamba ni njia tu za kitaalamu ambazo watu wanaweza kuzitumia almuradi kuweza kuendesha biashara. Haijabainika kima kamili cha mifuko hiyo, lakini inashukiwa kwamba huenda ikawa ni mamilioni ya fedha, manake ni pesa nyingi ambazo ziko hapo. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiri tu katika muda mchache ujao kuweza tu kupata taarifa kutoka shirika la NEMA na vile vile maafisa wa polisi, manake naambiwa kwamba ni operesheni inayoendelezwa na shirika hilo la NEMA pamoja na maafisa wa polisi. Hata hivyo tumepata fununu, watu wa NEMA wanasema kwamba mifuko hiyo bado ingali inaweza kutumiwa katika masoko kama vile Kongowea, kuna kama vile Majengo, kama vile Marikiti. Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao bado tu hawajaweza kukubali ama kukumbatia kuweza kutumia hii mifuko ya kisasa na bado wanatumia mifuko hiyo ya plastiki. Kwa hivyo wao ndo miongoni mwa wale ambao wanaweza kutumia, na kwamba NEMA inasema sasa haitaki watumizi tu, bali hata wale ambao wanaweza kusambaza, wale wafanyabiashara kubwa kubwa, ikiagizwa kwa shehena. Hivyo basi itakuwa tu tunasubiri muda mchache kujua kupata taarifa kamili kuhusiana na shehena hiyo. Mwanahamisi na Nimrod.